Anita.
Anita, uko mwaka ngapi?
Niko mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Ugumu wa maisha tangu umeanza shule, chuo mpaka sasa hivi uko vipi? Ukisema uweke kwenye mizani.
Kawaida kwa sababu una experience kidogo.
Unasoma kozi gani?
Account.
Kwa nini account?
Naipenda.
Napenda nini? Hela au kucount?
Napenda tu, yani napenda tu. Naipenda tu kwa sababu nimeshaiona kwamba naiweza, kwa hiyo ndo maana naipenda sana.
Ushafanya kazi wapi hadi ukaona hapa mimi kwenye account niko vizuri?
Kwa sababu nilisoma diploma nikaenda field ndo nikaona naiweza.
Ulienda diploma ukasoma field ukasema, ukaenda field ukasema hii kazi naiweza, ngoja nikaongezee elimu.
Eh.
Sasa unakaa nyumbani, unakaa hostel?
Nakaa nyumbani.
Yani maana yake unakaa ghetto, unakaa hostel?
Ah, mi natokea nyumbani kabisa kwa wazazi.
Nyumbani kabisa kwa wazazi. Ugumu uko vipi kutoka nyumbani na kuja chuo? Na kwa nini ulichagua kukaa nyumbani na sio kukaa hostel?
Mi napenda kukaa nyumbani, meki naona ndo rahisi sana kwangu kuniwezesha kusoma.
Ukiwa nyumbani?
Mm.
Mimi na wasiwasi na haya majibu. Wewe kutoka nyumbani ni rahisi.
Eh, rahisi.
Hostel ni karibu sana, hata ukitoka unaweza ukaingia darasani ukatoka ukaenda unasoma muda wote. Lakini nyumbani kweli nyumbani kuna shughuli za nyumbani au ufanyi?
Sifanyi shughuli za nyumbani maana nimekwambia na nimependa kutokea nyumbani.
Au ufanyi shughuli za nyumbani. Sasa labda unategemea uko mwaka wa kwanza. Bado miaka, manake huu mwaka ukiisha bado miaka miwili, si ndio? Unategemea kuwa na msimu wa aina gani?
Sijaelewa ni msimu kivipi?
Yaani hapa shule si ni mihula, misimu. Unategemea kuwa na, yani kwa namna ulivyoanza na umeshafanya mitihani, si ndio?
Nimeshafanya.
Unategemea kwa ulivyofanya mtihani, unategemea kuwa na misimu wa aina gani? Unategemea kuwa na sijui ni kalenda. Inakuwaje hii? Yaani msimu unategemea kuwa na yani na labda maisha ya aina gani? Labda unacho ambacho unanielewa msimu.
Ah, kawaida tu.
Yaani ile unategemea au unatarajia nini miaka miwili mitatu ijayo?
Natarajia tu nipate GPA nzuri kama hivyo.
Kitu gani unahisi ambacho kitakufanya wewe ufeli? Ya hichi ama hichi nitafeli.
Nisiposoma kama hivyo. Nikaendekeza makundi basi labda hivyo.
Kumbe kuna makundi?
Labda anaweza kuwepo.
Lakini makundi chuo si kwa ajili ya kujisomea na kufanya assignment.
Ah, sasa si achana na hayo, kuna mengine.
Yapi? Mimi sijui kwa kweli, mimi mgeni sana.
Na mimi mwenyewe sijui, ila ndio hivyo.
Hujui uyataje? Yapi? Niambie ni makundi gani na ana shughuli gani ya makundi vyuoni. Anayetutazama sasa hivi hapa aweze kujua kwamba chuo kuna makundi yako hivi, ukiachana na makundi labda ya kusaidia kwenye kufanya course, kwenye kufanya labda group assignments and stuff, kuna makundi mengine yapi?
Kwa kweli I don't know. Siwezi kuexplain. Eh.
Mtazamaji anasubiri, umesema kuna kundi moja, nikasema la kusubmit assignment ukakataa. Nipe la pili.
Kwa hapo siwezi kuexplain.
Makundi mabaya.
Eh, kama hayo.
Okay, fine. Labda kujishughulisha na watu ambao maybe wanaweza wakakufanya ukapotea, ndio unachomaanisha.
Eh.
Ambao watakufanya watakupoteza kwa kipi? Nikutafunie hivi vyote.
Ah, kama kwenda maclubs hivyo.
Uendagi club?
Ah ah.
Ni wewe ni Mkristo? Au ni Muislamu?
Mkristo.
Mkristo wa Mkatoliki au nini?
Vyote vyote, Mkatoliki na Mluteri pia.
Ah. Kwa hiyo juzi watu 100 walitoka, ulikuwepo?
Mm?
Kuna watu 100 walitoka walienda Vatican kule, balozi wa Vatican, ulikuwepo?
Sikuwepo.
Basi nakushukuru sana.
Haya.